Kaunti ya Kisii Joseph Kibet ametoa onyo kali kwa wakazi na kuwashauri dhidi ya kuchukua hatua mikononi mwao na kuua wanapodhaniwa kuwa ni maadui pindi tu mizozo inapotokea. Hizi na taarifa nyinginezo ni kwenye mseto wa kaunti, naye mwanahabari mwenza George Kayesi.
Ndiyo taswira inayotukaribisha nyumbani kwa Duke Nyabaro, mwanablogu ambaye na hivi punde kupatikana akiwa amefariki kwa njia tatanishi, mwili wake kupatikana ukiwa umening'inia kando ya barabara. Familia na marafiki wakisimulia yale yaliyojiri na kutaka uchunguzi wa kina kujua chanzo cha kifo chake Nyabaro, ambaye alikuwa pia mwalimu wa shule ya upili. Kamishna wa kaunti ya Kisii amewaonya na kuwashauri wakazi dhidi ya kuchukua hatua mikononi mwao.
Nawekewa mshipi kwa shingo, anakuwa hanged kwa kachiti ingine kalikuwa hapo.
Vyombo vya uchunguzi na makachero waweze kufanya kazi ya kuchunguza, tuweze kujua huyu kijana ilikuwa kuwaje mpaka akaja kupatikana akiwa kimekufa pale.
Na kama kuna tofauti kati ya wananchi, wasichukue sheria mikononi, waamue kuua wengine, wapige ripoti kwa polisi, kwa sababu hiyo ni njia halali.
Licha kujitolea kwa taifa kupata uhuru, wapiganiaji wa vita vya Mau Mau wameelezea kutorudishwa kwao na serikali, wakidai maslahi yao hayazingatiwi. Wakizungumza katika mazishi ya mmoja wao, walisema kuwa wajivunii kuwa shujaa wa Mau Mau, huku wakilalamikia utawala usio bora na ufisadi unaolikumba taifa.
Wanastahili kututambua kama shujaa, lakini inaonekana kama walisahau na kazi ile tuliyofanya. Hatujafaidika na chochote kutoka kwa serikali.
Hatimaye, ili kuboresha Kiswahili nchini na hata barani, washikadau mbalimbali wa Kiswahili wamezindua rasmi mhadhara wa umma wa kumwenzi aliyekuwa mwandishi wa Kiswahili na mhakiki wa masuala ya Kiswahili Ken Walibora katika chuo kikuu cha Kibabii. Akizungumza katika hafla hiyo, Profesa Senkoro amemsifia hayati Walibora huku akidokeza kuwa uwepo wa lugha nyingi na dhana potovu ndio zimekuwa changamoto kuu za uimarishaji wa Kiswahili.
Nimefurahi sana kuwa hapa Bungoma, lakini vile vile katika chuo kikuu cha Kibabii. Hii safari ni ndefu, sio safari rahisi sana, na ilianza tangu siku nyingi. Sio kwamba imeanza juzi juzi tu. Kuna waandishi kama Wole Soyinka na kadhalika ambao wameongelea kuhusu umuhimu wa Afrika kuwa na lugha moja kuu ya kuwaunganisha. Ken Walibora ni kama anaendeleza mawazo ambayo yalishaanzishwa na wengine, lakini ameapa uhai hasa kwa kukisifia Kiswahili, kukitukuza Kiswahili, kuonyesha kwamba Kiswahili kinaweza kituunganishe sisi watu wa Afrika Mashariki, lakini vile vile watu wa Afrika kwa jumla. Na hii safari imepata uhai mpya hivi karibuni.